Wiki hii katika Maisha na Afya tutaangalia namna ukatili wa kijinsia unavyoathiri maisha ya watu wengi sehemu mbalimbali ulimwenguni. Unaposhikwa na hasira, unajua nini cha kufanya kuhakikisha huingii katika matatizo ya ukatili wa kijinsia? Tutaangalia pia namna yoga inavyowasaidia wakimbizi katika kambi ya Kakuma nchini Kenya. Karibu kutazama Maisha na Afya kutoka hapa Washington. Naitwa Mkamiti Kibayasi, na kama nilivyoeleza awali, wiki hii tunaangalia ukatili wa kijinsia na namna unavyoathiri maisha ya watu wengi. Hili ni jambo linalotokea kwa watu wengi duniani kila siku katika maisha yao. Tuanzie eneo la Afrika Mashariki ambapo mamlaka nchini Kenya pamoja na mashirika ya kutoa msaada wanasema kesi za ubakaji na unyanyasaji wa ngono dhidi ya wasichana zimeongezeka sana tangu kuanza masharti ya janga la COVID-19, na cha kushangaza basi, waathirika wanasema katika kesi nyingi ndugu wa karibu ndio watuhumiwa. Mwandishi wa VOA mjini Nairobi, Mohamed Yusuf, anaripoti kwamba baadhi ya makazi ya muda yaliyo salama mjini Nairobi yamejaa wasichana ambao wanahitaji makazi salama ya kuishi. Ripoti hii inaelezwa zaidi na Idi Ligongo.
Watoto nchini Kenya walipata muda wa ziada kukaa majumbani kipindi ambacho shule zilifungwa kuanzia mwezi Machi kutokana na janga la virusi vya korona. Jambo hili liliwafanya wawe katika hatari zaidi ya unyanyasaji wa kingono. Huyu mama mwenye watoto watano anasema mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 20 alimfanyia unyanyasaji wa ngono binti yake akiwa nyumbani na hatimaye binti alipata mimba.
Nikaanza kumuuliza, na kulikuwa na jirani hapo hivyo mbaba. Msichana akaanza kuexplain kila kitu, vile anamchukuanga hapa, anakujanga hapa, anampea 10 bob, anampea 20, anamwambia ashuke hii gorofa, anaenda gorofa ingine pale. I think imepita kwa gorofa ingine pale irefu. Anampeleka hapo ground kwa kona. Hiyo gorofa ni giza kabisa.
Baadhi ya watoto walionyanyaswa wanaishi katika nyumba salama kama hii hapa iliyopo katikati ya Nairobi. Kituo hiki kinawapokea wasichana 26 ambapo 17 kati yao wamekuja hapa kati ya mwezi Machi na Julai. Florence Keya ambaye anamiliki nyumba hii anasema kuna wasichana wengi zaidi ambao wanahitaji kuishi katika nyumba salama.
We can only take the number that we can really manage.
Tuna uwezo pekee wa kuchukua idadi ya wasichana tunaoweza kuwamudu. Tunasikitika kwa sababu wakati mwingine tunakataa kesi zikiwa tayari mlangoni. Tunasema hatuwezi kuwachukua katika kituo hiki kwa sababu tumejaa.
Wizara ya Afya ya Kenya inasema imepokea angalau kesi za manyanyaso ya ngono 5,000 nchi nzima. Asilimia 65 ya kesi hizo zinawahusisha wasichana wenye umri chini ya miaka 18. Wengi wao wanaishi katika umaskini. Maafisa wanasema katika kesi nyingi wahusika wa uhalifu ni watu wa karibu wa waathirika na hawaamini unyanyasaji ni uhalifu.
They don't know that this is a punishable thing or is a punishable crime, but then now they accept just because their parents cannot afford.
Hawajui kuwa hili ni jambo linalostahili adhabu au uhalifu unaostahili adhabu, lakini hivi sasa wanakubali kwa sababu wazazi wao hawana uwezo wa kuwapa baadhi ya vitu.
Shule nchini Kenya sasa zimeshafunguliwa, lakini kabla ya hapo Andiso alisema ana wasiwasi watoto wake wangekuwa katika hatari zaidi ya kunyanyaswa kingono ikiwa shule zingeendelea kufungwa. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Asante sana Idi Ligongo kwa taarifa hiyo. Na turejee hapa Marekani ambapo pia kuna tatizo la ukatili wa kijinsia. Mwandishi wa VOA Veronica Balderas Iglesias anaelezea namna virusi vya korona vilivyoongeza hatari kubwa ya unyanyasaji na namna waathirika wa tatizo hili pamoja na makundi yanayosaidia waathirika hawa kile wanachofanya kusitisha ghasia hizi. Radhia Adam anatusomea taarifa ya kina.
Ilikuwa ni kama kuishi na bomu litakalolipuka muda wowote, anasema manusura wa ukatili wa kijinsia ambaye hakutaka jina lake litumike kwa sababu za usalama.
I finally reached the point where I felt that if I did not leave the marriage, that I would be dead within a year, either because he would have killed me, I might have committed suicide, or the stress of living in the situation was so severe that I would get cancer or something like that.
Mwishowe nilifika mahali ambapo nilihisi kuwa ikiwa sitaondoka kwenye ndoa hii, ningekufa ndani ya mwaka mmoja au pengine angeniua, au kuendelea kuwa na mafadhaiko ya kuishi katika hali mbaya kama hiyo kungechangia kupata saratani au kitu kama hicho.
Lakini hali hiyo ilikuwa kabla ya janga la korona kutokea. Ajira yake katika ofisi na uwezo wa kuwasiliana uso kwa uso na marafiki pamoja na jamaa ilimsaidia kumtoa katika hatari ya unyanyasaji wa majumbani. Wakati huu ambapo COVID-19 inaendelea nchini Marekani, hali imekuwa ngumu zaidi kuliko hapo awali kwa waathiriwa ukatili wa kijinsia kujitoa katika manyanyaso hayo.
We see more abusers using COVID as a technique to hold power and control over their victims.
What we've noticed is that
Tulichogundua ni kwamba tunahudumia idadi sawa ya watu, lakini hali ni hatari sana.
Angalau miji 14 imeshuhudia kuongezeka kwa ripoti za unyanyasaji wa majumbani kulingana na watafiti.
Used calls made to the police during 2020, and then we compared them with calls during 2019.
Tulitumia simu zilizopigwa kwa polisi katika mwaka 2020 na kisha kulinganisha na simu zilizopigwa mwaka 2019.
And we found that the increase was about 7.5% during March, April, and May. Most areas and most racial groups and income groups had similar effect sizes.
Ongezeko lilikuwa karibu 7.5% katika miezi ya Machi, Aprili na Mei. Tuligundua kuwa maeneo mengi na makundi mengi ya rangi tofauti na makundi yenye kipato yalikuwa na athari za kiwango kinachofanana.
And we found evidence of large increases for new households.
Kinachowapa wasiwasi mkubwa waendesha mashtaka ni kwamba waathiriwa, hususan watoto, hawawezi kutafuta msaada.
children who may have been able to go to school and perhaps
Watoto ambao wanaweza kwenda shule na labda kuripoti kile kinachotokea nyumbani kwao, hivi sasa wanasoma kwa njia ya mtandao wakiwa nyumbani. Hakuna fursa ya kuzungumza na mtu mzima anayeaminika katika shule yao ili kuwajulisha kile kinachotokea nyumbani kwao.
Lakini msaada bado unapatikana. Waathirika wanaweza kupiga simu kwenye namba maalumu zilizotengwa. Wanaweza kutafuta maagizo ya kinga kutoka kwa mamlaka, na wataalamu kwenye makundi kama vile Doorways wanapatikana kwenye mtandao.
These situations have a way of destroying your soul and making you doubt everything about yourself.
Hali hii unayopitia ina njia ya kuharibu roho au nafsi yako, kukufanya uwe na mashaka katika kila kitu kinachokuhusu wewe.
So what I would say is be gentle with yourself. Don't think that there's something wrong with you if you got out 3 months ago and you're not walking on clouds.
Kwa maana hiyo, ninachoweza kusema ni wewe mwenyewe kuwa mpole.
It takes a very long time.
Usifikirie kwamba kuna jambo sio sahihi linakuhusu wewe.
I'm still a work in progress, as we all are.
Radhia Adam, VOA, Washington DC.
Shukran Radhia Adam kwa taarifa hiyo. Basi kamera ya VOA inaelekea nchini Tanzania ambapo tumezungumza na baadhi ya watu wakielezea wanachukua hatua gani pale wanaposhikwa na hasira ili kuepuka matukio kama haya ya unyanyasaji wa kijinsia, na hivi ndivyo wanavyoelezea.
Kwa sababu haya makanisa nao wameleta amani kubwa, kwa sababu watu wanashiriki kwenye nyumba za ibada. Kwa hiyo watu wanakuwa ile roho ngumu ambayo walikuwa nayo sasa imekuwa imetoka kidogo. Kwa hiyo wanashirikiana vizuri.
Inapotokea wanaume mara nyingi ndo watakuwa na maamuzi. Wanaume ndo wanafanya maamuzi hayo, kwa sababu yule anayefanyiwa, ikitokea labda wewe umempiga mke wako, kuna wazee ambao labda ataenda atawaambia. Wakishawaambia wale sasa watakuwa na responsibility ya wao kuweza kukuita waangalie issue ilikuwa ni nini. Sasa inapotokea issue kama hizo, kama ikionekana ni mwanaume ndiye amekosea, huwa wana fine. Yaani aidha labda unaambiwa huyu kwa sababu umemuumiza. Kwanza wanaangalia umemfanyia kitu gani. Kama labda umempiga ameumia, kuna faini zake, unatakiwa umtibu na matibabu yao kubwa, labda unaweza ukaambiwa umlete kondoo hapa mchinjie, apewe mafuta pale kama treatment ya kwake, kama sehemu ya dawa. Kwa hiyo mara nyingi inapotokea wale wanaume sasa ambao wako kwenye ile jamii, inawezekana labda ni rika yako au inawezekana ni watu ambao ni wakubwa kuliko kwako, wakishajua hili ni tatizo umelifanya, wanakuwa sasa wanaangalia ni jinsi gani ambavyo yule mtu ameumia. Kwa hiyo hayo ndio majukumu ya wanaume, kwamba kuhakikisha anapopata labda umepata matatizo, wanahakikisha kwamba umepata matibabu yote ambayo unahitaji upone kuendelea na mambo yako.
Wanaume hasa kwa wale ambao tayari tunauelewa juu ya masuala mazima ya unyanyasaji tuseme wa kijinsia, tuna jukumu kubwa sana la kuongea na wanaume wenzetu, hususani wale ambao hawajapata elimu hii, Na ukitazama kwa taifa letu au tuseme Afrika kwa ujumla, tuna mfumo dume. Kwa hiyo mwanaume kama mwanaume ndio kiungo kikubwa katika familia na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kwa wanaume ambao tayari tuna uelewa huo, ni jukumu letu sasa kuwapa elimu hawa wengine, kukaa nao katika sehemu mbalimbali, aidha katika mikutano ya kijamii, ya kwenye vijiji, katika makongamano ya kitaifa, kiwilaya, yani vitu kama hivyo. Tuna jukumu kubwa sana la kuwaelimisha hao wenzetu.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya, kipindi kinachokuelimisha na kukufikia hapo ulipo kutoka Washington. Huduma za afya ya akili ni muhimu sana kwa jamii, huku takriban wakazi 200,000 wana fursa ndogo sana ya upatikanaji wa huduma hii katika kambi ya Kakuma iliyopo Kenya. Mkimbizi kutoka nchini Uganda, Rita Brown, anatumia yoga kama ushawishi wa kuleta ustawi pamoja na uponyaji kwa wakimbizi waliopo katika kambi hiyo. Patrick Nduwimana anaisoma ripoti kamili.
Twist your muscle further. Release. Vinyasa to the other side.
Rita Brown aliwasili katika kambi ya Kakuma akitokea Uganda mwaka wa 2000 baada ya kukimbia mzozo kati ya kundi la waasi na jamii wenyeji. Rita alikuwa na miaka 7 wakati huo. Baba yake na mama yake waliuawa.
I used to think I'm not loved.
Nilikuwa nikifikiria kwamba sipendwi.
I used to think everything I passed through was like a destiny which God has.
Nilikuwa nikifikiria kila kitu nilichopitia kilikuwa ni hatima ambayo Mungu alikuwa amenipangia, kwamba nitateseka kwa maisha yangu yote. Lakini tangu nijiunge na yoga, kiakili, kiroho na kihisia, nilihisi yoga hakika imenibadilisha.
Rita aliingia kwenye yoga mwaka wa 2019 kupitia mradi wa Africa Yoga. Baada ya kukamilisha mafunzo yake, alianza kuwafundisha wakimbizi na wafanyakazi wa kutoa misaada ya kibinadamu huko Kakuma. Yeye ni miongoni mwa wataalamu wa kwanza wa yoga kwa wakimbizi katika kambi hiyo. Amehamishia madarasa yake kwa njia ya mtandao kwa sababu ya masharti yaliyowekwa ya kujikinga na COVID-19, jambo ambalo amefanikiwa kuwafikia watu wengi zaidi kwa ujumbe wake unaosema kujikubali na kujitambua kiakili.
Yeah, this is the same area I used to teach and post on Facebook.
I'm giving it all my strength, all my everything to change a life of someone who has suffered or who is suffering.
Natumia nguvu zangu zote, kila kitu ili kubadilisha maisha ya mtu ambaye ameteseka au mtu anayeteseka.
Mpango wa Rita unafanana na kipaumbele cha UNHCR kuhakikisha upatikanaji wa huduma ya afya ya akili kwa wakimbizi katika kambi. Kama sehemu ya majibu yake ya COVID-19, UNHCR inashirikiana na mashirika mengine ya misaada ya kibinadamu kama vile Jesuit Refugee Service JRS ili kuongeza fursa ya kufikia kupata huduma ya afya ya akili kwenye kambi ya Kakuma. Wakati wa janga hilo na hatua zilizofuatia za kufungua baadhi ya shughuli, washauri wa kisaikolojia wamekuwa wakitoa ushauri kwa njia ya mtandao kwa watu wenye matatizo pamoja na wale walio katika karantini na vituo vilivyotengwa.
Mental health doesn't begin at the organizations.
Afya ya akili haianzi kwenye mashirika, huanzia nyumbani. Huanza kwa namna tunavyojiangalia wenyewe, namna tunavyoianza siku yetu na kile tunachojiambia sisi wenyewe.
Nambari za bure za usaidizi pia zinapatikana kuhakikisha watu wanapata fursa zilizojificha za watoa ushauri pamoja na huduma nyingine za afya ya akili.
It's all about your mindset and how you take it, because if you're positive, everything will be positive.
Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Maisha na Afya ndiyo inakamilisha muda wake kwa wiki hii. Usikose kujiunga nami wiki ijayo kwa ripoti zaidi zinazohusu afya. Ilinde afya yako kwa kuosha mikono yako na sabuni ukitumia maji tiririka. Naitwa Mkamiti Kibayasi, tuonane wiki ijayo.